Kwa mujibu wa taarifa mnadaiwa milioni 901.6 wakandarasi, watoa huduma na watumishi. Sasa hizi ni fedha nyingi, na hawa ni watu ambao wanafanya biashara, wameajiri watu, na wengine ni watumishi wetu, wana stahiki zao mbalimbali ambazo zimo kwenye kundi hili. Tumie fursa hii kuelekeza halmashauri pia ifanye utaratibu wa kulipa fedha hizi. Ilikuwa milioni 840 kwa mujibu wa taarifa, sasa imeongezeka imekuwa 901. Nyinyi watu hamlipi madeni ya watu. Ili eneo lazima na lenyewe lifanyiwe kazi, na hasa kipaumbele kwa watumishi ambao wanadai, ili tuwape morali ya kufanya kazi. Lazima tuhakikishe ya kwamba stahiki zao wanazotudai tunawalipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la miradi, endeleeni kusimamia miradi vizuri, mnafanya vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye namuona anazunguka sana kwenye miradi, anatembea sana vijijini. Maana mimi nimekwenda vijiji vyote kule. Nawe nakupongeza sana kwa kazi kubwa unaofanya ya kufuatilia miradi. Anafanya kazi nzuri. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini mnyonge mnyongeni.
Haki yake mpeni.
Huyu mama kwenye kuchapa kazi, kwenye kufuatilia kwenda kwa wananchi vijijini, anafanya vizuri. Yale mengine najua na yeye ameendelea kuyaweka sawa kuhakikisha kwamba anakuwa bomba zaidi. Endeleeni kufuatilia miradi, mkurugenzi, Mheshimiwa mwenyekiti, shirikianeni kama timu, chapeni kazi. Chapeni tu kazi. Pale kwenye force account hakikisheni mnapata mafundi wenye sifa. Msiende tu kama gulio gulio mnachukua watu wanatuharibia majengo. Ili tuweze kupata miradi inayoendana na thamani ya fedha. Hii miradi ndio fedha hizi, ndio kodi ya serikali inakokwenda. Kwa tukiendelea kuisimamia vizuri, na njia nzuri ya kusimamia miradi sio kukaa mezani. Hata wataalamu nyinyi, tokeni nendeni site. 75% tunataka wataalamu ya siku za wiki, siku za mwezi waende site. Wakaone hizo shule, wakaone madarasa, wakaone madaraja, ili tuepushe mianya ya mafundi kuharibu miradi ya serikali. Na mimi nazunguka kule kwa madiwani, nakutana, naona miradi inakwenda vizuri na kwenda. Kwa hiyo wataalamu, epukeni kukaa ofisini. Serikali ya awamu ya 5 mwongozo wake sio wataalamu kukaa ofisini. Kwa hiyo mkurugenzi, ukiona umekaa kaa ofisini, timua. Na siku hizi tuna utaratibu mpya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama magari, tunajua magari hayatoshi, mnapanga ratiba ya pamoja. Kama mnakwenda Ruaha Mbuyuni leo, wataalamu wa sekta zinazohusika wenye miradi Ruaha Mbuyuni wanaingia kwenye gari moja, wanakwenda. Sasa mwache ule ubinafsi, unataka mtu uweke kishoka peke yako kwenye gari mule, upakize na vitunguu, uweke na mkaa, muende kwa pamoja mkashughulikie. Mkifika pale mnatawanyika. Huyu wa shule anakwenda kwenye madarasa, wa maji anakwenda kwenye maji, wa mradi wa kilimo anakwenda kwenye irrigation scheme. Baadaye mnakutana saa 10, mnaingia kwenye gari, mnarudi ofisini. Kwa hiyo ndio njia nzuri ambayo serikali tumeamua kuifanya au kuielekeza ili tuweze kuhakikisha miradi yetu inakwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, iko miradi ambayo ni miradi muhimu katika utekelezaji wa ilani ya 2015 2020. Hii tunataka ikamilike kabla ya mwezi Julai, mwaka wa fedha mpya unapokwenda kuanza. Mradi mmoja wapo ni mradi wa soko hapa. Afisa masoko yupo hapa? Hayupo. Mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka ukamilike kabla ya mwezi Julai, mwaka wa fedha unapoanza mwingine, tumemalizana na huu mradi. Na huyu mkurugenzi, kwa mapesa uliokusanya hayo, peleka hela pale faster, malizana na ile soko. Wananchi wapangwe waanze kufanya biashara, ilani itekelezwe kwa asilimia zote Kilolo hapa.
Vinginevyo hata barabara iliyoanza kujengwa kilomita 10 mtatunyima maneno ya kusema kwa wakubwa. Mtamnyima rais kuona kwamba watu wa Kilolo kweli na nyinyi mnamuunga mkono. Jinsi ya kumuunga mkono ni kutekeleza ilani. Kwa hiyo soko lile, miradi mingine kama vituo vya afya kule, jitahidini iweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, soko hili endelea kusimamia, fuatilia, wabane wataalamu. Nataka kabla ya mwezi Julai kuisha soko liwe limekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwapongeza. Mmefanya vizuri kwenye eneo la mapato, kukusanya mapato. Na ndio maana haya mengine nayasema kwa nguvu na msisitizo mkubwa. Taarifa niliyo nayo mpaka leo mmekusanya 101% ya mapato. Hongereni sana. Kilolo mko vizuri kwenye kukusanya mapato. Mmekusanya mapato 101%. Kwa hiyo mnaweza mkaenda mpaka 105, 100 na ngapi huko itakapofika mwisho wa mwaka wa fedha. Sasa kwenye swala la mapato kwenye halmashauri ninazoziongoza kwenye mkoa sina wasiwasi sana. Halmashauri nyingi zimefanya vizuri. Mkakati wangu sasa ni kuwabana kuona matokeo yanayoletwa na hayo mapato. Watu wanaweza kusema tumekusanya 101%, basi safi. Mmefanya nini? Mkurugenzi, mmeanza chini ya mwenyekiti hapa, mna nia njema. Kidabaga mmesema mnapeleka fedha, mnajenga wenyewe. Tumekwenda kule Udekwa, tumekubaliana halmashauri na watu wa hifadhi watakaa chini, halmashauri itoe na watu wa hifadhi watoe, tupate kituo cha afya. Soko hili mmeanza kulijenga. Haya ndiyo mambo tunayoyataka. Tafuteni miradi, mkurugenzi kufa na kupona, mwenyekiti na baraza kufa na kupona, miradi hiyo iweze kutekelezwa kwa fedha za ndani. Hata mkiamua kupiga lami hapa, sisi hatuna shida. Surface dress hapa mtaani, mitaa yenu inakuwa mizuri. Kwa hiyo tunataka kuona matokeo ya fedha hizi ambazo zinakusanywa. Na nimeambiwa hapa tayari wale watu wa New Forest walikuwa wana hapa katikati walikuwa wanasuasua, wameshalipa milioni 330 za deni waliokuwa wanadaiwa. Maana nao walikuwa wanahangaika, wanafanya lobbying, wanazunguka kule huku. Mimi nawaambia hamtofanikiwa, lipeni. Sababu alipoondoka yule mzungu aliyopita, tumekaa tumezungumza vizuri. Alipokuja huyu bwana akataka kuanza upya tena. Anazunguka kule kwa mawaziri. Mimi nikamwambia mawaziri, issue ni kulipa, hakuna issue nyingine hapa. Na wala asijidanganye kwamba atalianzisha jambo hili upya akwepe kulipa mapato. Sasa kazunguka kweli, kazunguka kwa mawaziri wengine sitaki kuwataja. Kila wakirudi kwangu nawaambia msimamo, mapato yalipwe. Ameenda TIC, kawaambia TIC hilo jambo sio jipya. Tunawadai fedha, hawataki kulipa. Kaenda Wizara ya Uwezeshaji kule, tukamwambia msimamo ni pesa kulipwa. Akamaliza karudi kwa wabunge kufanya lobbying kule, kazunguka. Nikamwambia waziri wangu wa TAMISEMI, msimamo fedha zilipwe, sisi hatuna jambo jipya hapa. Sasa mwisho wake wakamwambia bwana, hili jambo gumu, nenda kwa mkuu wa mkoa tena. Kaja ofisini kwangu nikamwambia lipa. Nikamwambia afanye nini? Dawa ya deni ni? Nikamwambia lipa. Nikampiga na mkurugenzi. Lini upo ofisini? Namtuma huyu aje hapa. Akaja. Sasa nilikuwa nasikia anajitapatapa kule New Forest, anasema mimi sijui siwezi kulipa, najuana na fulani. Kaambia ni upumbavu tu, unajidanganya. Sisi hatuendeshi nchi kwa kujuana. Kwa hiyo nimeambiwa amelipa milioni 330 na reconciliation mmekaa, mmekubaliana, mmefanya, nimekutana 1.78 billion. Mtakwenda kukutana tena katika hizi siku mbili na upande wa pili wakae walipe. Waambie message yangu Mheshimiwa DC, mkurugenzi, mwenyekiti, wafanye nini? Walipe fedha zetu.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.